Tusikize kidogo. Hapo. Okay. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara hekalu la Bwana.
Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee. Sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe. Nyoyo zetu Mama Maria, twatamani kufika mbinguni. Mama Maria uliye mwema, tuliza nyoyo zetu wanao, tunaposhindwa tusaidie, tusijebaki katika giza. Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee. Sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe. Nyoyo zetu Mama Maria, twatamani kufika mbinguni. Mama Maria twakuamini, Mama wa Mungu msaada wetu, matumaini yetu ni kwako, katika shida tusimamie. Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee. Sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe. Nyoyo zetu Mama Maria, twatamani kufika mbinguni. Mama Maria usituache, umpelekee Bwana maombi, atubariki wenye mashaka, tupate uzima wa milele. Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee. Sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe. Nyoyo zetu Mama Maria, twatamani kufika mbinguni.
Umeelewa? Mimi si ndio kichwa? Yaani amri ya mwisho ni mimi. Swali linakuja. Yeye ameambiwa, tena unaweza kuongeza na imeandikwa, nyinyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa hiyo mimi ndio Bwana humu ndani, kwa hiyo unitii, twende tukaibe. Iko sawa? Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kwamba kutii katika Bwana, na huu utii uwe unaotupeleka sifa kwa Mungu, sio utii unatupeleka kwa shetani. Kwa hiyo ndipo hapo ile haki ya kuwa kichwa huwa tunaanza kuipoteza pale ambapo simpeleki katika njia iliyo sahihi. Maana ningekuwa kama Kristo mwingine ambaye ni njia kweli na uzima, ambaye ni mkate, ambaye ni maji ya uzima, ambaye ni nuru, ambaye ni mchungaji mwema. Yaani hizi kama ningekuwa naenda hivyo, huyu asiponitii, yani kama ingekuwa inaruhusiwa na makofi unaweza kumpiga, kwa sababu mimi nakupeleka kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo una kila sababu na maandiko yanataka unitii kwa sababu nakupeleka kwa Mungu. Kama sikupeleki kwa Mungu, unaruhusiwa na kanisa, unaruhusiwa na Mungu kutonitii. Unaona hiyo tofauti? Ndio maandiko yanavyotuambia, lakini ndio mafundisho ya kanisa.
Kwa hiyo kama alivyosema Petro, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi ya 30. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi ya 30. Petro na wenzie walikuwa wamepelekwa mbele ya baraza. Wakaambiwa, nyinyi tumeshawakataza, hatutaki muongee mambo ya Yesu, Yesu nini? Yesu ameshakufa huko. Kwa hiyo mambo ya Yesu Kristo sijui nini nini. No. Petro alisimama akawaambia, jamani, nyinyi mlimuua, sasa yu hai, sisi tunamtii Mungu kwanza. Yaani Petro anaambia tutamtii Mungu kwanza, mwanadamu baadaye. Aya 29. Tusomee kaka.
Nitasoma Matendo ya Mitume. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa njia hili, kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Neno la Bwana. Umesikia hayo maneno? Hapo ndipo huwa tunatofautiana katika familia zetu. Unaambia mke wako, unampokea kabisa, unapiga kabisa, unang'oa na meno, hataki kunitii mimi. Peleka hata kwenye baraza la wazazi, sijui nani huko nini, twende. Hataki, unataka kuwa mtii. Na wenyewe wanamwambia, unajua binti, kweli unajua ndoa uvumilivu, umtii mmeo. Sasa namtii kwenye nini? Maana mafundisho ya kanisa. Umeona? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo sisi wanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi tunaoipata hii sayansi, ndio tunatakiwa kurekebisha na kuwarekebisha wanaume wenzetu. Maana unakuta anapiga mke, anafanya hivi, lakini kumbe ukija ukifuatilia kwa ndani anapigwa labda hataki, kuna mambo mengine ya kijinga. Anaambiwa bana, mimi nimeshasema ni mume wako, fanya haya, anamwambia mimi sifanyi. Kuna familia moja mpaka imesambaratika. Mwanaume alikuwa anamwanzisha mke wake waende kwa mganga kwa sababu anataka mali, biashara zimegoma. Anambia lazima tuende na tumeambiwa wote tuoge. Mwanamke anamwambia mimi siendi, akamwambia sasa utakwenda. Mimi ndio kichwa. Sasa sawa ni kichwa, lakini mimi bwana mimi sitaki, siendi huko, wewe kafanya wewe mwenyewe. Kama tutapata mali sawa. Akamwambia sasa nikizipata amri, anambia sawa. Umeona? Akamwambia bwana wewe, anambia sasa mganga naye amewakazia, amemwambia lazima uje na mkeo. Huyu mke anambia mimi siwezi tena, ni kiongozi wa jumuiya, mimi naendaje huko? Siendi. Twende, siendi, twende, ngumi zinapigwa. Sasa huyu naye anaogopa kusema kwa sababu inakuwa kama aibu, si siri za ndani. Sasa imeendelea hivyo matimbwili. Yaani wanasema mbona hawa wanagombana sana, kumbe ugomvi huwa ni wa kwenda kwa mganga. Kwa sababu anaona anaziba riziki. Unaelewa hiyo? Yaani kwamba mke anaziba riziki za ndani kwa sababu hataki kwenda kwa yule mganga. Mganga amesema lazima tunywe na tuogeshwe wote. Sasa huyu mke, je, ana haki ya kukataa au aende wapate riziki? Hilo ndilo linalotokea mkienda katika siri tunapofanya kama sisi labda kwenye mashauri na nini, unakuja kukuta mambo kama haya. Lakini unashangaa ile familia ina magomvi hayaishi. Basi mbona wakipatanishwa wakikaa wiki zinaanza tena? Kumbe wakipatanishwa anakuambia sasa umewasikia wazee, inabidi unitii mimi. Twende, anambia siendi, sasa zinaanza tena.
Hiyo ni habari ya uongozi, na uongozi huu nyie kama wababa mnapaswa kuwa uongozi ndani ya familia, lakini hadi kanisa. Kanisa linajengwa kwanza, wanaotakiwa kusimamisha kanisa imara ni wababa kwanza, kwa sababu tunajua wao ndio wenye nguvu. Lakini imekuwa kwa mfano hata ni chama cha UWAKA tu, hamasa ya wababa si kubwa sana. Kwa hiyo wale wanaopata na kulisikia neno wawe wa kwanza kuwahamasisha wengine ili waweze kujua nini maana ya UWAKA, nini maana ya kulisimamia kanisa kwa pamoja.
Wababa ndio wa kwanza katika kuongoza kanisa ili gurudumu liweze kusonga vizuri. Lakini jukumu lingine ni kuyaishi masakramenti. Katika kanisa Katoliki tuna sakramenti kuu 7. Katika hizi sakramenti kuna sakramenti zile za awali za kuingizwa Ukristo. Basi kama wababa mnapaswa kuwa hamasa ndani ya familia kuwafanya watoto wetu waweze kuingia na kujua Ukristo mapema. Lakini kuwa chachu ndani ya jumuiya, tumesema kiongozi ndani ya familia na ndani ya jumuiya ili kuelekea kanisa mahalia. Kwa hiyo kama baba ukiwa chachu ndani ya familia utashiriki jumuiya. Ukishiriki jumuiya, hata wale ambao hawajapata sakramenti, labda ni sakramenti ya ubatizo, komunio au kipaimara, hata ya wanandoa hawa tunaowaita wachumba sugu, lakini katika nyumba aminifu tunawaambia wanaishi uzinzi sugu. Kama baba mbatizwa, mwana uwaka unaojua wajibu wa uwaka na kuisimamia katiba halisia, utakuwa wa kwanza kuhamasisha vijana, watoto au hata wazazi wasio na uelewa kuwafanya watoto waweze kupata masakramenti. Kwa hiyo sisi wenyewe, nyie wa baba muweze kuishi sakramenti ili muweze kuwa chachu kwa wengine.
Kwa hiyo maisha ya sakramenti ni ya lazima, kwa sababu kama unautaka uzima, Yesu mwenyewe ndio ameweka hizi sakramenti saba. Na hizi sakramenti, kundi la kwanza la sakramenti zile za kufanywa Mkristo mkamilifu, ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Hizi zinamfanya mtu awe Mkristo mkamilifu. Ndio maana mtu hata hawezi kwenda sakramenti nyingine bila hizi tatu. Hawezi kuweka nadhiri, hawezi kuwa daraja takatifu la upadri wala kufunga ndoa. Lazima hizi tatu, kwamba hizi sakramenti za wazima kama sakramenti ya ndoa na ile ya daraja takatifu la upadri, hizi sakramenti zinatanguliwa na hii ni za Wakristo walio kamili, ndio wanapewa hizi. Sasa yule ambaye hajakamilika katika hizi sakramenti hawezi kufunga ndoa kwa mfano. Na hizi kwa nini ni za muhimu? Ndio zinamsaidia huko kuyaishi maisha mazuri ya huko alikochaguliwa, kwenye huo wito aliochaguliwa. Mtu aliyefunga ndoa akiacha sakramenti hizi zikiwemo na zile za uponyaji, maana yake sakramenti za uponyaji tunaichukua ni sakramenti ya mpako wa wagonjwa, kitubio, lakini pia na Ekaristi Takatifu wanaiweka pia kwamba inatuponya, kwa sababu Yesu ndio mponyaji, unaona, na mpako wa wagonjwa. Lakini ile ya ubatizo ambayo inaondoa na dhambi ya asili nini kila kitu inakuweka sawa sawa, halafu baadaye Ekaristi na kipaimara na Ekaristi Takatifu na kufanya kuwa imara. Sasa tukitenda dhambi tunahitaji sakramenti ya kitubio ili kuondoa yale mapambo ya shetani. Sasa kuna changamoto kubwa kweli kweli kwenye maisha ya sakramenti, hasa Ekaristi Takatifu na kitubio.
Changamoto iliyopo, na ndio maana awali nikasema wababa ndio wanapaswa zaidi kuzisimamia familia katika kuongoza masakramenti, kwa sababu ndani ya familia zetu sasa hivi wamama wengi tunayumba. Kumeanzishwa makanisa mengi au kuna manabii wengi, lakini tunapopata changamoto ndani ya ndoa zetu, wakina baba kidogo wanaoyumba ndio wapo, lakini wakina mama ni wengi sana. Ukiangalia hata lile wimbi la wakanyaga mafuta waliokufa, wakina mama wameongoza, lakini ukiangalia wakina baba ndio wakuweza kuwasimamia na kuwaongoza. Bwana kule sio, simamia imani yako. Wewe ni kielelezo pia, wewe ni mama, uko karibu na watoto. Hata kama tunayumba sisi, mimi na wewe, lazima tukae tusemezane, tuyamalize. Lakini ukisema unayumba kwenye makanisa huko, sana sana unazidi kupokea tu mengine ambayo yanazidi kukubofusha. Kwa hiyo kama baba ndo anapaswa kuisimamia familia. Tumesema baba ndio kiongozi, baba ni mwalimu, baba ndio mchungaji mwema. Baba kwanza. Tunajua wamama maneno mengi, kelele nyingi, mtatafuta vivuli vya kupumulia, lakini kitubio kitakwambia kivuli hakina maana. Tafuta namna gani ya mtu wako kukaa naye ili uzidi kumsogeza, upokee Ekaristi Takatifu, mjiweke mkiwa safi. Kwa hiyo ni wajibu wa baba kuweza kuwasimamia wanafamilia ili waweze kuwa imara na kusimamia masakramenti tuliopewa kama kanisa. Makanisa ni mengi yanatupotosha ndani ya imani yetu.
Na kututoa kabisa, kutufanya kwamba mababa wanaotupa kitubio ni watu tunaoishi nao mitaani. Tena yawezekana labda tunakunywa nao, wametoka ndani ya familia zetu. Yaani ile kushusha thamani ya kitubio, na sisi wenyewe tunajisahau na kuona kweli haina maana. Lakini kama tukijua kuisimamia imani, tutajua kuitetea au tutajua kutetea kitubio ambacho sisi kinatusaidia kuondoa mapambo ya shetani. Tujue kabisa kwamba mapambo ya shetani ni dhambi. Nikiwa nao ni kama vile mtu anayerundika mawe. Kwa hiyo ninavyorundika mawe ndani ya moyo, iwe baba unarundika mawe ndani ya moyo, labda umekwaza leo na mkeo, umekwazwa na watoto, labda tayari una watoto wakubwa wako nje ya maisha wanayoyatenda hufurahii. Ukikaa nayo moyoni ukiweka, ni mawe unaweka kizuizi au unaweka mzigo ndani ya moyo wako. Na ndio pale hata unapomhitaji mwenzako kumweka karibu, kwa sababu kuna mawe mengi umeyalunda, hamwezi kuwa karibu. Lakini kama ukijua namna gani ya kuyatoa, na kutoa kwetu kwa sisi Wakatoliki ni kwa kitubio. Ukijua kuyatoa hayo mapambo ya shetani, basi utaweza kuwa karibu na mwenzako na mtaweza wote kusonga mbele na kufurahia maisha.
Ni mawe kadiri ya Isaya sura ya 62 aya ya 10 hadi ya 12. Tunaambiwa ondoeni mawe. Sasa mawe kwa 100% ni dhambi. Dhambi, Isaya 62:10 mpaka 12. Dhambi imekuwa ni kikwazo sana, na wengi hatuijui dhambi. Tunafikiri dhambi ni yangu mimi, kwamba kwa nini bwana, kwani atajuaje? Kwa hiyo mimi dhambi naiona ni ya kwangu, haina madhara kwa wengine. Kumbe sikia hii, wenzetu katika Agano la Kale walikuwa wanaamini kabisa yakitokea majanga lazima kuna aliyemkosea Mungu, kwa sababu wanajua majanga yoyote yatakuwa ni hasira za Mungu, na hizo hasira zikija, yale mawimbi yake yanatutikisa wote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yona, Yona sura ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hii Yona alipotumwa kwenda Ninawi, kipindi hiki cha Kwaresma tutakumbushwa pia habari ile ya Yona na ya mwana mpotevu. Kipindi hiki cha Kwaresma tunaona kabisa anaambiwa nenda Ninawi waambie wale wa Ninawi na wenyewe walikuwa wamepinda. Ama majamaa yalikuwa wamepinda. Sasa Yona akamwambia Mungu, mimi nitaenda kule, yani mimi hivi, si ungetafuta hata mtu mwingine yala mtakatifu sana ni aende akawahubirie wale. Mungu anamwambia nimekutuma wewe, nenda wahubirie hao wabadilike. Yona akajitahidi kujitetea, anamwambia Mungu, umeshakaona bana, isiwe tabu hapa bana, mimi nikate kona. Akamtoroka Mungu, akazamia meli. Alipozamia meli, sasa ndani ya meli kulitokea dhoruba kali sana, mawimbi yanasuka suka suka suka. Yona kitabu cha pili. Sasa kwa sababu walikuwa wanajua hivyo, wale wazee na nini wakaamua kupiga kura. Sema jamani, tupige kura. Hii sio kawaida, sisi tunajua maana yake ni kama wale wataalamu wa nyota na nini na kadhalika, wanajimu. Sasa wanajua hali hii ni ya utulivu, haiwezekani bahari ikachafuka hivi, lazima kuna aliyemkosea Mungu. Kwa hiyo wakapiga kura ya kwanza, inamwangukia Yona. Wakamwangalia, hivi inaweza kuwa ni Yona kweli? Turudie, kama zimeharibika vile. Lakini pale mezani pale wazee wanaambizana bwana hapa. Wakapiga kura ya pili, Yona. Sasa tumwambie lakini mbona anaonekana kama mtumishi wa Mungu. Tupigeni ya tatu. Wakapiga kura ya tatu, Yona. Sasa ikabidi tu yule mwenyekiti kama ndugu yangu hapa. Yaani unaenda huko unajikuna na kichwa, ambia mzee lakini samahani, lakini mbona kila tukipiga kura umekosa nini wewe Yona? Ai, Yona akamwambia jamani, hata msiendelee kupiga kura msipate tabu, Mungu namkimbia Mungu. Anasema unamkimbia Mungu vipi? Anasema Mungu amenituma niende Ninawi niwahubirie wa Ninawi kwamba kule dhambi imekithiri kiasi kwamba sasa anaweza kuwamaliza kabisa. Wakamwambia sasa Yona, dhambi yako ndio sasa tunaangamia wote humu kwenye meli. Maana yake yalianza mawimbi yale makubwa ambayo sio Yona akamwambia jamani, wala msipate tabu, nyinyi nichukueni tu mnitose baharini.
Maana kujitosa mwenyewe naweza nikaogopa. Basi ikabidi wamchukue wakamtosa. Walivyomtosa ndo akamezwa na nyangumi. Siku ya tatu nyangumi kamtapika ufukweni. Hop! Alipotoka Mungu anamuuliza Yona, Yona, utaenda Ninawi au? Yona anamwambia Mungu kwa mtindo huu, niambie tu Ninawi ni wapi huku? Sasa wanaume wakati mwingine na sisi tunakuwa kina Yona, unapewa uongozi labda kama hivi waka, unaanza wewe, mimi sijui niko kwenye jumuiya, mimi jamani na majukumu mengi, ni mkitaka jumuiya ife mimi niachie tu. Sasa mbona unaongea maneno mengi wewe Yona? Unaelewa? Hebu muulize jirani yako, wewe mmoja wao. Umeona? Wewe Yona, unaona eh? Sasa muda umetutupa mkono eh? Lakini tutamalizia. Kwa hiyo tutamalizia, alafu tutamani tuwape muda wa maswali pia. Unaona eh? Maana maswali ni muhimu. Sasa ya mwisho kama jukumu jingine tulisema ni hili la wanaume kuwa wabunifu, kuwa jasiri na wanaotegemeza familia na kanisa. Wanaume kuwa wabunifu, jasiri na wanaotegemeza familia na kanisa. Kwa hiyo nguvu ya uchumi niwaambie ni ya muhimu katika familia. Uchumi. Kwa hiyo unahitaji kuwa mbunifu sana. Wengi unaweza kukuta labda kwa mfano ameenda shule, anatarajia zile stadi ndio ataziuza zilete pesa nyumbani. Sasa hivi ajira imekuwa shida. Pengine mtu unatumbuliwa, pengine mtu uko retrenched ndio hivyo, pengine kazi hakuna, unazunguka, ni mwanaume, una mavyeti yako ya maana tu, unaona? Lakini ajira rasmi za labda serikalini hakuna, labda kwenye sekta binafsi na penyewe unahangaika. Kwa hiyo unahitaji usikae na kulalamika, uwe mbunifu kuona hivi naweza nikafanya nini. Kama ni biashara fulani ukaanzisha ukaona, kama ni nini, yani kitu ambacho kama ni kuwekeza kwenye kilimo au labda kwenye ufugaji kidogo, yani chochote kile ambacho unaona kwamba kinaweza kikaanza kukuingizia ili usionekane kama mtu ambaye hajaenda shule kabisa. Maanake sasa hivi kuna makundi makubwa unakutana nayo mtaani ambao unakuta wenyewe wanaamua sasa labda aanze kucheza tu bao, cheza bao, anacheza pool, anasubiri ajira. Kwamba bwana mimi na vyeti vyangu bwana, mimi ni engineer fulani so and so, sasa sijapata ajira, lakini mimi mtu wa nani, mimi mtu mkubwa, nikiwa ningekuwa kazini mtu mkubwa sana. Sasa hujawa kazini, sasa ndio unaishia kucheza pool tu. Unakuta kikaa pale. Okay, sawa. Sasa anakwambia nasubiri ajira. Tuwe wabunifu kwa sababu familia zinatutegemea. Mwanamke anaweza. Sasa hivi unaona hili wimbi sasa hivi la vimario, Unakuta kijana anakubali aende na mama mtu mzima walau apate chapaa, kwamba mimi nitakwenda nitahamia. Kwa hiyo mtu anakwenda anakubali hata kuolewa au huko kuoa, nisema kwa sababu mwenzako ana kila kitu. Kwa hiyo wewe ndio unaenda pale kwake, ndio wewe atakuwa anakulisha nini, anakuvisha, amekupa na gari la kutembelea na nini, basi unatanua na wewe unapika vijiweni, unapiga maresi, lakini ni la mkeo gari. Na bado yeye ndio anakuletea chakula, anakuvisha, anakupiga pamba nini, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa haya maisha ndio yameanza kuwa kama kawaida hapa mjini hapa. Mpaka mtu hataki kumuoa wa rika lake kwa sababu anaona huyu atanipa nini. Wasichana hivyo hivyo, anaona bora nitafute mtu mzima, yeye alishazitafuta siku nyingi, walau hata nipate na yeye akifa ataniachia. Ndio Hivyo kwa kuta kanakuja kabinti binti tu kadogo dogo hivi, unaona kunaanza kuwa na makesi kama ya mheshimiwa alishafariki, hatutaki kutaja majina, lakini ndio hivyo. Yaani kesi zinakuwa zinaendelea kwa sababu mtu alikuja pale ametegesha, unasema hivi una miaka mingapi? Kama mimi hivi sijui na 50 na ngapi sasa. Anasema huyu ukimuongeza sana 6. Kwa hiyo 6 nitavumilia. Baada ya hapo basi tunasema rest in peace. Akisha rest in peace nitakuwa huru sasa, na mimi nitakuwa na mali, kwa sababu ya changamoto za mambo ya uchumi. Kwa hiyo mambo ya uchumi yamekuwa shida sana.
Tunaambiwa kwamba lazima muwe na wajibu, muwe wabunifu na kuwa wajasiri katika kutafuta mali au fedha, kwa sababu kwanza ndio zitakazosaidia kipato kizuri ndani ya familia, kuitegemeza familia. Lakini hali kadhalika katika kulitegemeza kanisa, ni mavuno, ni zaka, lazima yatokane na jasho lako. Kwa hiyo usipokuwa na fedha, kutoa hata buku tu, labda unaitwa kikao cha uwaka, utaona kwako ukifika pale, nikikaa na wanaume wenzangu itakuwaje? Unaona bora taratibu niondoke. Kwa hiyo ni wajibu wenu wa baba kufanya kazi kwa bidii, kazi iliyo halali. Tunaambiwa asiyefanya kazi na asile, ili tu kuweza kutegemeza familia, lakini kulitegemeza kanisa. Ile ya kizamani kwamba kanisa litapata misaada imekwisha. Kanisa linategemea. Kwa hiyo kama baba, kama kichwa cha familia, wewe ndio wa kwanza kulitegemeza kanisa. Wewe ndio wa kwanza kumtegemeza mwanao pale nyumbani aweze hata kupata sadaka, aende kutoa sadaka kanisani. Ili na wewe uweze kupata sadaka, ni lazima wewe mwenyewe uvuje jasho wewe mwenyewe. Tena bahati nzuri au mbaya, imeandikwa kabisa, wababa watakula kwa jasho.
Mwanzo 3:19, mtakula kwa jasho lenu, na hilo jasho tu hivyo, na mtaendelea hivyo hivyo mpaka mtakaporudia ardhi, kwa sababu nyinyi ni mavumbi, itaenda. Mwisho kabisa ni hili kwamba unahitaji uchukue msalaba wako umfuate Kristu kila siku. Injili ya Luka sura ya 9 aya 23. Kuchukua msalaba ni kukubali majukumu, kukubali kuteseka katika kutenda mema, kufanikisha maisha ya familia yako, maisha ya watoto, ya mkeo, ya jumuiya, ya kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo unapoendelea kubeba msalaba kwa namna hiyo, na wanasema katika maisha ya Kikristo Kikatoliki hajawahi mtu kushuka msalabani. Mwambie jirani yako, huwezi kujishusha msalabani. Yaani ni lazima ije Ijumaa Kuu, halafu ukisha kufa imetimia, watakushusha. Ukishasema yametimia. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndiko Kikatoliki, watu wanakimbia familia. Kwamba bwana mimi amenishinda, haiwezekani. La, huyo huyo anatelekeza mke na watoto, wewe umejishusha. Umeelewa? Mtu anaamua kuacha majukumu mbalimbali, anakimbia, wewe unajishusha.
Anaondoka asubuhi, anarudi usiku, haachi kodi ya meza, hajui watoto wanaendaje, hajui kuwasaidia watoto hata ni kama kimavazi au ni ada ya shule, anakwepa majukumu yake mwenyewe.
Mkristo huyo anajishusha. Unatakiwa usubiri wa kushusha, umeshatimiza wajibu wako, umekufa. Kwa hiyo ndio maana ndoa ya Kikristo Kikatoliki ni kifo ndicho kitachokutenganisha. Warumi sura ya 7, Warumi sura ya 8. Ni kifo ndio kinachokutenganisha. Asanteni, tuwakaribishe kwa maswali mawili matatu, alafu muda.
Asante walimu kwa mafundisho mazuri. Mimi swali langu, kwa sababu mmetueleza madhara na pendekezo la kanisa au maelekezo ya kanisa kwamba uzazi wa mpango wa kisasa sio wa kutumiwa. Sasa ni uzazi gani wa mpango mnao ushauri ambao utakuwa mzuri, kwa sababu kupanga nako kunatakiwa? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante kwa swali zuri. Tuna uzazi wa mpango ambao ni kwa njia ya maumbile. Katika nyumba aminifu kuna uzazi wa mpango ambao umekombaini zile. Mbona inakataa sasa?
Hii daftari haijapita huko.
Jamani, andikeni humo, utapitwa. Maana kuna mafunzo endelevu.
Na taarifa endelevu huwa zinaendelea kwenye makundi ya WhatsApp na kadhalika. Unaona huu mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile tumekombaini ya Bridget joto, sawa, ya Sister Bridget ya kufata temperature ya mwili kwa mwanamke, lakini ipo ya kufata kalenda kwa mwanamke, sawa eh? Na ipo ya kufata ute. Sasa ukiziunganisha zote kwa yule ambaye hajaenda shule kabisa, sawa eh? Anaweza akatumia hii na hii inaweza ikatumiwa na profesa, inaweza ikatumiwa na yule wa kijijini kabisa ambaye hajui hata AIOU. Katika maana ya kwamba anapoanza siku zake za bridi, sisi hapa tuna majira matatu. Tuna kipindi cha bridi, kuna kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi. Kuna masika hiyo ya kijani, alafu na kiangazi. Masika ukipanda utavuna, sawa eh? Na kiangazi hakuna mavuno. Na hapa ni bridi. Sasa mwanamke anapoanza siku zake, wanawake, kila mwanamke ana siku zake na ana mzunguko wake. Kuna wenye mzunguko mfupi, wenye mzunguko mrefu. Wako mfupi kabisa duniani ambao ni wachache kabisa, wana siku 14. Yaani bridi kwenda bridi nyingine ni siku 14 14 tu. Kwa hiyo kwa mwaka mara 24. Lakini asilimia zaidi ya 90 ndio wanaenda mwezi mmoja. Lakini kuna wengine pia ambao wanaenda siku 35, wengine siku 40, wengine siku 45 ndio anaona tena. Unaona? Sasa tukiongea wale wa mwezi mmoja ambao ndio asilimia zaidi ya 90, tunaongelea nani kama hizi? Kwamba anapoanza bridi anaweka punje yake nyekundu pa. Kwa sababu si anaiona. Kwa hiyo hata baba ukija unakuta hapo punje nyekundu. Unajua huyu mwenzangu leo hamna shida, yani huhitaji kwanza kuuliza kwani vipi, kwani uko bridge sio? Basi unauliza nini wewe? Yaani hata kama kusoma hujui atapita. Umeona eh? Sasa tulienda mahali fulani akawa anasema la, wakati mwingine anaweza kuwa anakukomoa kile ukirudi unakuta nyekundu. Akasema hapana, kama mnaaminiana mnapendana na nini, atakuwa mkweli kwako. Kwa hiyo anapokwenda mpaka anamaliza bridi siku ya 5, mara nyingi kwa yule mwenye afya nzuri huwa bridi inakuwa inakata. Siku ya 6 na ya 7 anajisikia mkavu. Kwa hiyo ya 6 na ya 7 anapojisikia mkavu, huwa tunaweka hizi hapa, nimezitunga tu vibaya hapa, hizi zenye kinjano na kijani zinatangulia hapa mbili, yani ya 6 na ya 7. Siku ya 8 dirisha la matumaini linafunguliwa, dirisha la neema. Ndio maana tunasema ni kipindi cha masika. Kwa hiyo siku ya 8 mpaka ya 16 unakuta tunaweka kijani. Kwa nini? Inawezekana kabisa kipindi hicho ukipanda utavuna. Kwa hiyo kadiri ya tafiti za kisasa imeonekana mwanamke awe na mzunguko mfupi au mrefu, ana siku 7 ambazo zina uwezekano wa kupata ujauzito. Kwa nini ni siku 7? Wala hatusemi danger, wanasema za neema. Si mtoto bwana. Maana anasema siku za hatari, sema jamani, kwani mtoto ni hatari? Mtoto ni neema, ni baraka. Unaona? Kwa hiyo tunasema ni siku za neema, ndio maana ni za masika, unaweza kuvuna. Kwa hiyo una siku 7. Kwa nini 7? Wakati yai la mwanamke linakaa 24 hours tu. Ni siku moja tu yai la mwanamke linakufa. Ni siku 7 kwa sababu mbegu za mwanaume zina uwezo wa kukaa zaidi ya saa 72 zikiwa hai. Kwa hiyo kama hapa najua kuna madaktari, kuna manesi na wengine tutasaidiana. Kwa hiyo kama zina uwezo wa kukaa zaidi ya saa 72, ziko zingine zinakomaa. Kwa hiyo walau saa 72 ni nomo kwa wanaume wengi. Mbegu zile zinakaa Ziko kwa mwanamke hai. Yaani ikijipendekeza tu yai hizi hapa. Tayari. Sasa ina maana kuanzia siku ya 8 uwezekano upo, kwa sababu unaweza kukuta siku ya 9, ya 10, ya 11, ya 12 labda yai limetoka kule linazikuta zipo. Ndio maana tunaihesabu masika toka siku ya 8. Au labda siku ya 10, 11 labda lilichelewa kidogo, mbegu bado zipo. Au pengine wewe umesubiri subiri ukaingia labda siku ya 12, 13, 14 huko, unafikiri kwamba labda litakuwa lilishatoka limekufa, kumbe bado liko hai. Unaona lile la mwanamke. Unaona, kwa sababu hujui exactly linatoka saa ngapi, alafu linakaa saa 24 saa ngapi. Kwa hiyo ndio maana wanasema siku hizi 7 zina uwezekano, kwa kuwa mbegu za mwanaume zinaweza kukaa muda mrefu. Na baada ya hizo siku 7 au 8 ndio inakuja kiangazi. Hapa kipimo cha hii ni nini? Ni ute. Kipimo cha masika kwa mwanamke ni ute. Melania huwa anaueleza vizuri zaidi. Au naogopa wanaume? Haya, sasa ni ute katika maana kwamba mwanamke akijishika ute unavutika kama ute wa bamia au ute ule wa yai ule mweupe. Akishika unavutika kabisa, ukiangalia hivi ni kama kioo. Unavutika. Huo ni ute wa masika. Katika maana ya kianatomia ni ute ambao unaweza ukasaidia kutransport kama transporter, ukasafirisha zile mbegu kirahisi kupita kwenye ile mirija kwenda kwenye oviduct, kwenda kwenye fallopian tube kwa ajili ya kiwezekana kuweza kutungisha mimba kama taratibu. Kwa hiyo huu ute ndio huwa alama, tunaambia wewe ni bibi, wewe ni mama, sijui ni nani, hujasoma. Ute si wewe usema wewe jaribu kushika hata kwenye nguo yako ya ndani, ukishika utaona unavutika, sema sasa huo. Acha ute ule ambao unakatika, huu ute unavutika kama mlenda, au kama tukiwa vijijini huko kuna matunda fulani yanaitwa ntobo, au kuna gundi fulani kama mpira, ile gundi matunda yake unaona. Sasa hiyo ndio ute wa masika kwa mwanamke. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Kwa mfano kwa kijijini unamueleza, anajua kweli, kwa sababu ana experience yeye. Kwa hiyo inahitaji uaminifu yeye na mme wake, amwambie sasa bwana, ute ule tayari masika hii. Kwa hiyo anapoanza kuziweka hizi, damu ilishaacha kutoka, siku ya 8 anaanza kuweka hizi za kijani. Ili wewe ukija unakuta ni kijani. Kwa hiyo panga kusuka au kunyoa, kwamba hapa nikipanda mtoto. Sasa sio unaanza kumwambia bana, mmemisi si mke wako na nini, mama ananyonyesha au sijui nini. Sasa uanze kushauriwa na nani? Wewe umekuta hapa za kijani. Sasa si wewe ndio baba. Kwa hiyo wewe ukifika unajua hapa bwana, hizi za kijani. Basi mke wangu bwana, unageukia na huku unalala mpaka asubuhi, hamna shida kwa siku 7. Sasa wao wanasema jamani, wanaume wengine hawezi siku 7 hivi hivi.
Na kwenye hii ya kijani, kwa hisia za wanawake, hii kwenye kijani wengi wanakuwa na hisia, yani ni kipindi ambacho ni kitamu zaidi kuliko siku.
Njoo hapa eneo la tukio. Aeleze vizuri hiyo point.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili la kijani, katika kusaidiana, kama ni kipindi ambacho hamtaki kupanda, ni bora msalimiane, kama ni kumchumu basi, lakini once utakapomchokoza chokoza, ni kipindi ambacho kwa mwanamke ni kipindi kitamu au kizuri zaidi, chenye hisia.
Naye anakuwa na hamu.
Kwa hiyo ukimchokoza atakuwa na hamu, na ndio maana hata mwingine anakuambia unajua ni siku zangu ambazo naona kabisa hapa tukipanda, lakini wewe unapoendelea kumchokoza unamakia anajiachia.
Yeah.
Sasa itakapotokea anakuambia bwana na wewe sasa si ulisema, lakini ndio hivi, kwa sababu ni kipindi kizuri zaidi kuliko siku nyingine.
Na ili akusaidie, pengine huwa anaweza akaanza kusema uongo, kwa sababu anakuona wewe umekomaa, umekuja. Mchanzo kwambia yeye nasikia mgongo nauma hapa. Mgongo nauma. Ukilisikia basi unaamua sasa, unajua kweli anaumia. Kumbe ameona huyu nikimchekea hii masika haioni.
Tutapanda, tutapata mtoto mwingine, wakati pengine tutataka hata mtoto kakuekue kadogo, labda kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza kusikia tu visingibana kichomi, nimesikia kichomi, mbavu zinabana leo mume wangu ndani. Ameshaona wewe huwa umuelewi. Lakini kama mnaelewana, huwezi kumsababisha akawa anatenda dhambi ya kudanganya kila siku. Yaani atakudanganya wiki nzima mpaka ziishi. Alisema hapa ilikuwa mguu, hapa mkono, hapa kifua. Anasema leo kifua nasikia kinabana. Unaogopa, unasema sasa na mimi nikimkandamiza si ndio atafia hapo. Kwa hiyo tunawaambia wanaume hili muweze kujua kwamba kumbe kwa kuelewana, mkiwa mnaheshimiana, umemsikiliza mwenzako, atakuwa wazi kwako. Kama mimi nimejitahidi katika hii miaka 20 hatujawahi kutumia kidonge wala nini, lakini msiandikie mate. Huyu hapa muulize.
Tumsifu Yesu Kristo.
Anasema uje eneo la tukio.
Asante baba. Namshukuru Mungu toka usichana wangu, yani niachilie mbali ndoa. Toka usichana wangu sijui kutumia kidonge wala nini. Yawezekana labda nilikuwa mshamba ila hivyo. Na mpaka sasa na ikawa nzuri zaidi, mwenzangu akawa anaifahamu, kwa hiyo tukasaidiana. Na ndio maana hata tunapotoa semina za wanandoa ili kumuelewesha mtu na mwenzake aweze kuipokea, tunamwambia tunaomba tuwafundishe wote kwa wale wasiojua mizunguko yao kuihesabu. Kwa sababu mimi ninaweza nikawa najua, mwenzangu asipotaka kufuatilia hataona maana yake. Na ndio maana tukienda kwenye semina za mambo ya ndoa, wanawake wengi wanabakwa bila kujua. Ni kwa sababu ya kutokusikilizana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo ina maana akishamaliza hapo atakwenda baada ya hizo siku 7, hizo za masika, zina maana zimeshafika mpaka kwenye za 16 ya tangu alipoanza bridi, zitakuja kiangazi mpaka atakapoingia bridi nyingine. Kwa hiyo inatengeneza ule mzunguko namna hii. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kuna bridi, masika, kiangazi. Bridi, masika, kiangazi. Kwa hiyo mtu akizijulia hizi, ndio hiyo ya Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 4 mpaka ya 6. Anasema msinyimane isipokuwa mmekubaliana kwa muda. Kwa hiyo mnakubaliana kwa muda bwana, hapo mwenzangu hapo naona kama ni tumsifu Yesu Kristo.
Baba kurudia tena pale ngapi hiyo?
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 4 mpaka ya 6. Okay, nije ngoja kiongozi alianza mapema ndio nikaanzia nyuma.
Swali lingine.
Naitwa Sosto Banyanza, katibu WAKA. Nilikuwa najaribu kusikiza swala ambalo ameuliza mheshimiwa pale, lakini sasa nikaona majibu yamenitosheleza. Ila kuna kitu kimoja ambacho mmekiongelea sana hapa kuhusu vidhibiti mimba, hasa upande wa vidonge. Sasa sijajua swala moja ambalo lipo hapo, swala linaloitwa condom. Sasa yawezekana pengine tukafundishwa hivi, lakini condom tukawa tumeiacha, tunaendelea kutumia condom. Nini madhara ya condom?
Sante, umetuongeza kwa sababu tunajaribu tukukimbizana na muda. Tulikuwa tunajua kondomu mnazijua. Kondomu katika zenyewe, sawa eh? Anasema condoms are not enough. Kuna gazeti moja la Topic katika research zao wamekuja kugundua kondom bado zina matundu ambayo yanaweza kusababisha kupenya, sio tu kwa magonjwa, hata kwa mbegu. Kwa sababu kuna ambao walikuwa waaminifu wanatumia kondom na bado mwenzake akapata ujauzito. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna masuala ya magonjwa. Masuala ya magonjwa, kuna magonjwa. Siku nyingine tukipata nafasi wanaume tukasaidiana. Kuna magonjwa ambayo hata uvae kondom 6. Madaktari mtatusaidia. Maana hayategemei tu kupita kwenye lile tundu la uume au nini. Hata yale maji maji tu, magonjwa kama kaswende. Yaani kaswende, hata yale maji maji tu yale ya kaswende kutoka kwa mwanamke ukijipaka, ukaacha baada ya muda unayo. Yaani kaswende, yani sasa tulienda mahali fulani tulikuwa tunatoa semina, wakasema sasa kama ndio hivyo basi condoms zidesigniwe za kuwa unaivaa kabisa inafunika. Iwe kama overall. Yaani akasema vaa kondom 6 kama mtu ana kaswende yenyewe.
Lazima unayo tu, kwa sababu itakugusa tu huku, itakugusa yale maji maji yake nini, mwanamke na nini, vitu kama tayari. Ukitoka hapo huku ukifungua sawa, si umefunika tu huko kichwa, lakini huku kwingine unayo. Kwa hiyo tukaanza kuonekana kwamba kumbe kondom sio ya kutegemea sana. Umeelewa? Kuna wakati na wakati itakusaidia, lakini kuna wakati haikusaidii. 4, kondom haizuii dhambi. Kondom haizuii nini? Dhambi. Kwa kuwa kondom inaweza kumpelekea mtu akaanza kuzini, na kama ataanza kuzini na huyu na yule na yule na yule na yule, ina maana inamuingiza kwenye uzinzi. Na uzinzi tunaambiwa fanya uzinzi unavyotaka fanya. Wagalatia sura ya 5 aya 19 mpaka ya 20. Galatia 5:19 mpaka 20. Ukitaka Kolosai 3:5.
Semina hapa kanisani
Kwamba uzinzi katika wenyewe ni dhambi ambayo iko juu ya mwili wa mtu mwenyewe.
kanisani huku semina ya wanaume.
Dhambi zingine zote ziko nje, lakini hii ya zinaa inakuwa juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo anasema huyu anaungana na yule anayezini naye, na dhambi hii mwisho wake ni huendi mbinguni. Ndio ameandika Mtume Paulo hiyo Galatia 5:19 mpaka 20 kwamba fanya unavyotaka lakini huendi mbinguni. Kwa hiyo madhara hayo. Kwa hiyo mtu unaweza kutumia kondom ikakuaccelerate, ikakuchochea ukawa unafanya uzinzi, na ule uzinzi ukakufanya usiende mbinguni. Lakini kondom pia inakuwa sio tofauti na Mwanzo 38 ya kina Onani ambao walikojoa nje, akafanya hivi, wakaadhibiwa, kanyongelewa kule, kwa sababu unamwaga mbegu, unaelewa? Unamwaga mbegu nje. Na katika maisha ya Kikristo tunasema kwamba unamwaga mbegu nje, ina maana you are not open to life. Upendo ulio mkubwa, haya anasema ni ya Yesu. Ndio maana nimepanda hapa juu. Yesu anasema hivi. Anasema Injili ya Yohani sura ya 15 aya 13 inasema hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu wa mtu kutoa hata uhai wake kwa ajili ya nani? Ya rafiki zake. Sasa kutoa uhai katika maisha, tukichukulia teolojia ya mwili ya Mtakatifu Paulo, Yohani Paulo wa pili, Baba Mtakatifu ambaye ni Mtakatifu Yohani Paulo wa pili. Ukichukua teolojia ya mwili ya huyu, alikuwa anasema to be open to life ina maana ni kufungua milango, kama Mwenyezi Mungu akiwa ameamua kuendeleza uumbaji, aendeleze uumbaji. Kwa hiyo condom ina block. Condom does not open to life, kwa sababu inazuia, haifungui milango, kwamba kama ikiwezekana Mungu ametamani kuendeleza uumbaji, aendeleze pale. Hasa umetumia condom, umefunga milango. Kwa hiyo that is not love, huo sio upendo. Kadiri ya Yesu anasema love kirefu chake life giving to others vividly without exclusion. Love. Sawa? Sasa kama ni kutoa uhai kwa wengine, halafu wewe unazuia kwa kondom, ina maana sio upendo. Kwa hiyo maana kitendo cha kutumia kondom si kitendo cha upendo, ni cha kumtumia mwingine kama object of pleasure, kama chombo cha starehe. That is. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Karibu.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kutukutanisha tena katika semina hii, na pia napenda kuwashukuru ninyi Mheshimiwa Pasco na mke wako hapo kwa kuja kutuinjilisha kuhusu masuala mazima ya wajibu wetu sisi kama kina baba. Ila mtanisamehe maana na mimi swali langu nilikuwa nalo tangu mwanzo, lote nalenga pale pale kwenye swala la mahusiano. Nimejaribu kusikiliza maneno yako ulivyokuwa unafundisha kwamba watu wamefikia mahali kwamba wanaenda wanachukua vijana wadogo wanawakata mirija ili wasiweze kuja kuzaa. Sasa sijajua lengo la hawa watu ni nini, au dunia huko inataka nini kwetu sisi wanadamu, kwa sababu wanaweka vidhibiti mimba, wanaharibu system za wa mama ili wasiweze kuja kuzaa. Wamerudi tena kwa upande wa kina baba au wakaka, wanataka kuwazuia sasa wasije wakapata mtoto kabisa. Je, lengo wanataka nini?
Asante, swali lake ni zuri kabisa, lakini jibu lake linaweza kuwa kama hili. Bwana wetu Yesu Kristo anapoongelea juu ya ukweli, ukweli ndipo penye nuru na ukweli unamweka mtu huru. Lakini uongo baba yake ni Ibilisi. Akisema kwa Injili ya Yohani, Injili ya Yohani sura ya 8 aya 44, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi ambaye ni muongo na baba wa uongo. Toka mwanzo yeye ni muuaji. Umeona? Hebu tusomee hiyo. Maana ndio jibu sahihi, nafikiri itakuwa sahihi. Ni muuaji kwa sababu ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo hata wanaofuatana na hilo wanakuwa ni wauaji. Kwa hiyo wanapinga mwendelezo wa Mungu. Ndio tunaanza kuambiwa masuala ya population, si watu wameongezeka duniani, wamekuwa wengi sana. Tanzania hapa sasa hivi ndio tunaongelea milioni 60. Japani, Marekani, China wanaongelea 1B, bilioni moja point, bilioni moja point. Sisi ndio milioni 60, hata milioni 100 hatujafika. Lakini sisi wanasema tuko wengi sana. Kwa hiyo tupunguze. Yaani hata akili ya kawaida. Hebu tusomee
Yohana
Yohana 8:44.
8:44 inasema, ninyi ni baba yenu Ibilisi,
Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndizo ambazo sasa na huu ulimwengu unaanza kuzipenda. Zikoje?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Yeye ni muongo. Kwa hiyo ulimwengu sasa hivi unadanganywa. Wewe unaweza kuambiwa kwa mfano kama hivi Tanzania tunaambiwa population hii watu ni wengi sana Tanzania, mmekuwa wengi sana. Kwa hiyo lazima uzazi ule wa mpango, kwa sababu mtashindwa kufanya bajeti, mtashindwa kutunza watoto na kadhalika na nini. Hasa tukiuliza sisi sasa hivi hii Oktoba tutafanya tena sensa nyingine. Tutakapofanya sensa ya hii Oktoba mwaka huu baada ya miaka 10, maana sensa ya mwisho ilikuwa ya 2012. Sasa hivi 2022 baada ya miaka 10 tutafanya sensa nyingine. Bado tunaongelea milioni 60 na Tanzania ilivyo kubwa. Lakini just compare, si ndio? Hata eneo lao ni dogo kuliko la Tanzania. Yaani tuende katika akili ya kufikiri kwa kawaida tu kwamba Japani, China, sio hata wa Marekani wenyewe sasa hivi wako wanaelekea kwenye bilioni 2 sasa. Lakini sisi wanasema nyinyi mko wengi sana, wengi sana. Sasa wengi kivipi yani? Kwa sababu hata kama kuhesabu kwa namba hivi, sisi ndio tunaongelea milioni 60 na nyinyi mnaongelea bilioni. Sasa sisi huu wingi wa kutisha mpaka mwanze kutuletea vidhibiti mimba. Mnaanza kutuambia panga uzazi, mnaanza kutuambia bana, mnaanza kukata hata vijana wetu mnawahasi. Yaani ni nini? Ndio swali lake lilikuwa. Unaambiwa kwa mfano China. China katika ulimwengu imeshafikia mahali ambapo ni digitally, wanasema automated controlled ya watu. Ile automatic control ya watu iko kwamba kila mmoja yuko monitored kwa digital. Sio ile chapa 66, sawa? Yaani wanamjua kila mmoja kwa jini na kwa kompyuta. Fulani bin fulani huyu. Kwa hiyo tangu unapozaliwa umeshakuwa computerized na wanaweza kukutrace kokote unakokwenda. Sasa ndio wanataka control ya ulimwengu wa namna hiyo. Sasa unao control vipi? Lazima uanze kuwatisha. Na kwa kuwatisha wakiogopa utaweza kuingiza vitu ambavyo unaweza kuwa control. Mwingi na ibilisi anafanya kazi. Hapa kila mwanaume ukiuliza, kila mmoja inawezekana hapa ameshapata message ya kuombwa ajiunge na Freemason. Uongo. Sasa hivi hawajifichi hata na Freemason. Kwamba njoo, nilienda mwaka 2006, 2007 nilikuwa Kenya, eneo moja la Kirinyaga juu huko Thika. Sasa nilishangaa nakuta mtu anahubiri shetani. Sawa? Shetani asifiwe. Amen. Watu kibao. Yaani ninavyokuambia sio igizo.
Shetani asifiwe. Amen. Anaongelea uzuri wa shetani.
Nyonga watu.
Yeye yani ile kwamba yani shetani jinsi ambavyo, kwa sababu anasema dualism toka karne sijui ya ngapi kanisa Katoliki lilipiga marufuku. Dualism ni ile kwamba kuna nyeupe kuna nyekundu, si ndio? Kuna nyeupe kuna nyeusi. Kwa hiyo mtu akiamua kumfata shetani kabisa, akawa wa shetani, atafaidi na ya shetani, kwa sababu shetani ana ya ulimwengu huu, sawa eh? Na mtu akiamua mfate Yesu Mungu moja kwa moja atafaidi, kwa sababu Mungu ndio mweza wa yote. Sasa hii ndio falsafa hata ya Freemason na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikiwa vinakuja vitu vya uongo, tunaalikwa kama Wakristo tusimame imara. Ndio jibu sasa sahihi. Simama imara, maana watakuja Makristo wa uongo. Mathayo 24:24 mpaka 28. Tusomee hiyo, alafu tufanye tathmini kidogo. Baadaye kama kutakuwa na maswali tutaendelea nayo wanaotaka kuendelea. Kwa watu wachache tutafanya tathmini ya semina. Umeonaje semina hii?
Mathayo 24 mstari wa 24 inasema, kwa maana atatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule.
Ndio.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke;
Anasema wakisema yuko jangwani msiende. Ndio sasa jibu muhimu.
yuko nyumbani, msifariki.
Wewe kwa uelewa wake. Endelea.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana na magharibi, hivyo ndivyo kutakapokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai.
Neno Neno la Bwana. Kwa hiyo tujue tunahitaji tuwe waelewa sana na tutathmini mambo sisi kama wanaume, kichwa cha familia, kichwa cha jumuiya na kadhalika. Ukiona kuna kitu nini, Yesu ameshasema watakuja wa uongo, watatudanganya. Anasema yamkini hata na wateule tutadanganya. Kwa hiyo anasema mkiambiwa yuko huku msiende, yuko jangwani msiende. Maana anasema hata wateule wanaweza kujikuta wamedanganyika, wakaingia humo, wakaanza kufikiri ni kweli. Kumbe wewe baki katika mafundisho sahihi ya kanisa ili tuweze kufika. Baba, swali lako.
Mimi naitwa Melkizedek Kabyemela, ni mwenyekiti wa WAKA parokia. Swali langu nilitaka kuuliza kwenye kuhusu uzazi wa mpango, naona umeongelewa sana kwamba katika sera za kijamii au za kiserikali kumewekewa interval kati ya mtoto na mtoto kwamba at least kuwe na miaka 3. Je, katika dini au katika imani yetu hizo interval zimewekwa vipi?
Kabisa, hata katika dini tunashauriwa na tunaalikwa tuwe na uzazi wa mpango, lakini mpango wa asili, kwa sababu interval ni ya muhimu ili mtoto aweze, kwa mfano tunasema ukimzalisha mama haraka haraka, labda kwa mfano ndani ya, yani amejifungua baada ya miezi 6 ameshaanza mwili kurudisha, ukampa mimba nyingine, kinatokea nini? Katika biolojia ya kawaida kabisa, anatomy ya kawaida kabisa, mwili huu unapoanza kujikusanya, kuanza kuzirudisha mpangilio wa zile homoni, si ndio? Estrogen, progesterone zianze kukaa vizuri, aanze kurudi katika mzunguko wake. Hapa kuna mahomoni mengine kama oxytocin na mengine ya maziwa, kuhakikisha maziwa yanatoka kwa wingi ili mtoto ale na nini. Unaanza kuyachanganya. Yanaanza kuona sasa huyu kaanza tena shughuli nyingine, kwa hiyo ina maana anataka mtoto mwingine. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa mfano homoni kama oxytocin ikakata. Kwa hiyo maziwa yanaanza kupungua. Ukisikia kuna kubementa mtoto, pengine anadharia huwa haipo. Hawajui, lakini anasema utabementa mtoto. Ukimuuliza hawezi kujua. Hawezi kujua haya ninayoeleza kwamba kuna homoni, kwa mfano homoni oxytocin ni ya muhimu sana kwa maziwa ya mama, kwa sababu inatanua vile vifuko na kujaza maziwa na nini. Sasa kama utaanza kutrigger, labda umempa ujauzito, ina maana hizi homoni estrogen na progesterone huku za uzazi zitaanza kutengeneza kuhakikisha kwamba zinaimarisha mfuko wa uzazi.
Ili mimba ikae vizuri. Kwa hiyo huku patakata. Kwa hiyo huyu mtoto anayenyonya ataanza kunyonya maji maji tu. Kile chakula bora kitaisha, ataugua unyafuzi. Unaona? Sasa sisi kienyeji tunasema atabemeta mtoto. Unaona? Kwa hiyo kumbe unaanza kuambiwa kama utaratibu huo, kumbuka kanisa linatufundisha hivi. Joshua bin Sira, tusomee. Joshua bin Sira sura ya 38 aya ya kwanza mpaka ya 10 inasema tunapaswa kuwaheshimu sana madaktari kwa sababu hata ujuzi wao, hata zile tiba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaziongoza. Kwa hiyo kanisa kama kanisa lazima litasimama huko kwamba kama kuna interval zinawekwa ziende zile interval, lakini tunachokikataa ni hivi vidhibiti mimba ambavyo ni uuaji. Lakini interval ya kuweka space kadi ya ushauri na ujuzi ule kwa ajili ya afya ya mama, kurudishia maungo na yeye mwili wake urudi vizuri na nini, awe na afya nzuri na kadhalika. Wengine wanapata complication wakati wa kujifungua, wengine wanajifungua kwa operation. Sasa wewe mtu kajifungua kwa operation miezi 6 unampiga mimba nyingine. Yaani hata kidonda chenyewe kile cha operation hakijapona vizuri, na ina maana tumbo litaanza kutanuka tena. Huyu unamtakia maisha mazuri. Unaona, yani maswali na logic za kawaida tu. Kwa hiyo vitu vya hivyo tena ni simple, yani ambavyo vihitaji reasoning ya juu kabisa. Kwamba huyu pengine hata madaktari wanakushauri kwamba ili afya yake irudi vizuri, pia hata na afya ya mtoto na mama apumzike, kwa sababu ile mimba miezi 9 tayari uliona mwenyewe ulikuwa unaona kabisa amechoka mama, kutembea kwake, miguu inavimba, sijui nini. Yani hiyo mpaka amekuja amejifungua. Hata wanyama, yani achilia mbali binadamu, hata wanyama wanapumzika. Kwa hiyo issue ya mapumziko interval kutoka mtoto kwenda mwingine, hiyo ni amri ya kimungu, tunasema ni divine law, na Mungu ameiweka hivyo. Ndio maana hata haraka haraka ukitaka hapo huwezi kupata mimba mpaka atakapojiweka sawa sawa na mzunguko uanze. Kwa hiyo Mungu anaweka kabisa hiyo, si chini ya nani. Kwa hiyo ina maana kwenda miaka 3 au miaka 2 na ni kitu muhimu tu, kwa sababu kinampa nani afya. Nataka tufanye tathmini.
Mimi ndo nilichaguliwa. Kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa ndugu Julius Anthony Mlolere. Mimi niongezee kitu kimoja kifupi. Mwezeshaji wa semina mimi nimependa na hata shemeji hapa nimependa. Sijui mazoezi na masuala haya ya mpango wa uzazi yanaendana vipi kupitia mazoezi. Umeona nyinyi bado vijana japo mna nguvu. Hebu tupe siri kidogo kwa ajili ya hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa ndugu Clement Maganga. Napenda pia kuwapongeza wawezeshaji wetu kwa mafundisho mazuri ambayo kweli yametujenga. Haya ambayo tumefundishwa, sijui kwa nini tumesema UWAKA tu, lakini ukiangalia mwanzo mwisho yanahusisha baba na mama. Sijui kama itawezekana yanaweza yakarudiwa, lakini ikawa ni semina ambayo inahusisha baba na mama wote wawili, kwa sababu wale ndio sasa viongozi wa familia. Ukifundisha upande mmoja, mwingine ukauache nao uje ufundishe peke yake, sidhani kama unajenga zaidi, kwa sababu ule uhamishaji wa taarifa huwa unapunguza uhalisia wa mafundisho ambayo yamefanywa. Kwa hiyo viongozi pengine waangalie kama itawapendeza kuwe na mafundisho ambayo yatatuhusisha watu wawili, baba na mama. Lakini mwisho natamani kwamba tungelikuwa wanauwaka wote ambao tulikuwa tumefika kanisani leo. Kwa bahati mbaya sana sidhani kama robo tunafika, na hii ni shida ambayo ni ya kila siku. Sijui viongozi watafanyaje, kwamba mimi natamani tena semina kama hii ituhusishe wanauwaka wote, kwa sababu ukiongelea wajibu wa kanisa tena ilikuwa inapendeza sana, maana ndio tumeanza mkakati wa mambo ambayo yanahusu parokia yetu. Sasa tungekuwa wote tukapata elimu hii, ina maana mwaka huu tungeenda vizuri kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante ndugu waelimishaji. Kwanza niwapongeze kwa sababu nyuso zenu hazijakunjamana, Alafu sijui kama itakuwa ni tofauti, basi msamehe kwa hilo, lakini maono yangu naona baada ya familia ya Yesu na Maria na Yosefu inafuata ya kwenu. Mimi napongeza kwa semina hii. Naombeni muje mara kwa mara kwa sababu ninyi ni wainjilisti, na kama ni wainjilisti mmeitiwa hivi, mje mtukumbushe, mtuelimishe. Tulikuwa tujui mambo mengi, tumekwenda kuyajua na tunazidi kuwaombea, na sisi tunawaahidi kwamba viongozi wetu watakaa, tutataka tuwaite, na kama alivyotangulia mheshimiwa hapa, tuwaite tena na wake zetu wawepo, ikiwezekana tutafute sehemu iliyotulia zaidi ambao kuna kupo hapo na soda mbili tatu na meza tunazipanga vizuri, alafu masomo yatanoga zaidi najua, kwa sababu mtaingia ndani zaidi. Kuna mengi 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 hatujawauliza hapa, na naondoka na maswali mengi, na naamini kabisa kila mtu anaondoka na maswali bado. Kwa hiyo hapa tumekatiliwa na muda, Mlole naye kasimama pale kakumbusha muda. Sasa hata kuwapongeza vitu tunashindwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa majina naitwa Adolf Kiaruzi. Mimi nianze tu kwa kuwapongeza kwamba mmefanya vizuri. Elimu yenu mliotupa ni nzuri. Labda tu cha nyongeza ambacho mimi nimekiona, kwa sababu katika mafundisho yenu mnayoyatoa haya, sasa hivi kuna hii mitandao ya kijamii ambayo inakuja nayo pia katika ile hali ya shawishi sana. Kuna pia hata mashuleni na vyuoni wanafundisha elimu hii. Na kama unavyojua, kwa mfano sisi tuna watoto, watoto ni waigizaji sana. Jinsi mtoto anavyofanya nyumbani sivyo kule mtaani anavyofanya. Watu wanasema hivi, ukiona mtoto wa mwenzako anafanya vile mtaani, ujue na wako anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba katika kuelimisha pia utafute mbinu za kuweza kuyajumuisha haya. Ni namna gani sasa elimu hii tunayoitoa tuweze kuunganisha na ile jinsi mitandao ya kijamii ilivyo, tufanye katika hali ya kuweza kufanya kitu ambacho ni positive katika familia zetu na katika jumuiya zetu na katika mwisho wake katika Ukristo mzima. Asante.
Asante.
Nimefurahishwa sana na semina hii, kwa kweli nimefaidika sana. Labda tu sasa mi ushauri, nafikiri kwamba haya mafundisho ni mazuri sana. Sasa tumeyashika, lakini tuko wachache, na pengine kama tumeyashika, lakini kuna wakati tunaweza tukayasahau. Sasa nilikuwa nafikiri kama endapo kuna uwezekano wa kuyaweka katika maandishi, vitabu au kuwa na vipindi katika labda katika redio zetu au katika nani zetu za Katoliki, kusudi vio vinatolewa kila wakati na mtu anaweza akawa kwa nafasi yake akaweza anayapata. Asante sana.
Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mathias M. Malija. Kwanza kabisa nashukuru uongozi wa kanisa pamoja na paroko. Kitendo hiki au elimu hii katika umri wangu na makanisa mengine sidhani kama wanapata. Lakini sasa ombi langu, alivyotangulia kusema mjumbe pale kwamba ifanyike angalau mara moja kwa mwaka, ni mbali sana. Ombi langu mimi katika uongozi ulioandaa kama leo, basi tufanye kila mwezi, aidha mwishoni mwa mwezi au mwanzoni mwa mwezi, kwa sababu itatujenga sisi, hatimaye hata wale watoto wetu wako nyumbani tutakwenda kuwafundisha haya haya. Jambo la pili, hapa mmefundishwa, mmetufundisha mengi sana. Mimi nikiangalia kwa upeo wangu, mmeelimisha, mmeonya, halafu tumekubaliana na yale ambayo mnayofundisha. Mmeshawishi. Ni mambo kama 7 ambayo yameingia ndani ya kichwani mwangu, na lazima tukubaliane. Ni ya kweli yamefanyika, na ya kweli muonyesha vingine kwa vitendo vinavyoweza kufanyika kwa upande wa kina mama, kwa upande wa kina baba. Sisi kweli ni akina baba, ni kweli asilimia kadhaa ubabe upo kabisa, kwa sababu amesema kwamba mimi ni mwanaume, basi utafata yale ninayotaka. Lakini ninyi mmefundisha hapana, nimfundishe mwanamke kwa kutaka mimi yale mazuri yanayompendeza Mungu. Sio twende tukaibe ili tupate mali, sio twende kwa mganga ili tupate mali. Kwa kumalizia, nashukuru Kwa yale ambayo umetufundisha kwa leo. Ninaomba awape nguvu Mola zaidi na zaidi ili muendelee kuja. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Peter Joseph Senkuku, ni mwanajumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Mimi kwako mwalimu ningalikuwa na swala moja la kusema, lakini sasa naona muda umeisha, maswali muda umeisha. Yaani ninachopenda, nilikuwa napenda, kuna neno moja mama aligusia kwamba sasa baba sio kutafuta hela alishe watoto, alishe mama na watoto waende shule, alipie ada kutoka asubuhi saa 10 kurudi saa 8 usiku au saa 7 usiku. Je, natoka kazini? Lakini nasema si nitajua utume wangu nimefanya asubuhi ili mama aende. Sasa kuna mambo mengi ya kuongea mazuri, lakini sasa hizi muda umebana. Naomba tu nipongeze semina inakuwa nzuri. Ningependa kama na mimi ningeshauri kama inawezekana kuongezwa walau hata mara moja kwa baada ya miezi miwili ili tupate nafasi nzuri ya kuongea. Semina ni nzuri, mambo mengi mazuri ya kufundisha, mambo mengi mazuri ya kuelekeza. Tungeomba kanisa litupe nafasi basi tupate maelekezo walau hata mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Asante.
Asante. Haya, wawili wa mwisho hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa ufupi sana, kwanza nishukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Ephraim Mapunda, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Patrick. Ninachotaka kusema tu kwamba nishukuru kwa yote ambayo amejitokeza, lakini kikubwa ambacho nimejifunza hapa kwamba kila jambo ambalo tulikuwa tunafundishwa hapa limetolewa katika Biblia Takatifu. Kila kilichokuwa kinasemwa hapa kimetoka kwenye Biblia Takatifu. Maana yake nini? Maana yake kumbe Biblia Takatifu ndo msaafu wa maisha yetu. Tukienda kinyume na Biblia, maandiko ya Biblia, maana yake tunakwenda kinyume na mpango wa Kristo. Kwa hiyo kumbe tunachojifunza ni kwamba ni vizuri wa baba kama kichwa cha familia, kila mmoja tuwe na Biblia nyumbani kama ndio msaafu na mwongozo wetu. Lakini si tu kuwa na Biblia, bali kusoma Biblia, kuwafundisha watoto na kuwaelekeza yanayopaswa kupitia maandiko matakatifu. Mwezeshaji wote wawili wametusaidia sana, kila anachokisema, tena hajaangalia hata Biblia yenyewe, soma kinasomwa. Maana yake ni mazoea ambayo yamejengwa katika familia, na tunaamini hata watoto wao hawa ambao wamewatamka hapa, yawezekana wanafuata katika utaratibu, ndio sehemu ya maisha katika familia yao. Kwa hiyo hiyo inatufundisha vizuri kabisa tutokapo hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Walter Mandos
Ongeza sauti wa kusikia kule nyuma.
Natokea Mtakatifu Agnes wa Asizi. Mimi nimefurahi kupitia mafunzo ya leo, lakini labda mimi ningeanzia ile kauli au statement ya mwanzo kabisa ambayo mlitoa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi binafsi baada tu ya ile kauli kwa kweli ikabidi nitulie nisikilize kwa makini, na nilikuwa naangalia pia naona kila mtu yupo anafuatilia kwa karibu. Kwa mimi binafsi ningeomba kweli vyama vya kitume vyote viwili na vingine na kanisa kwa ujumla lingewekeza sana kwenye eneo hili la kutoa maarifa kwa waumini. Kuna mambo mengi yanahitaji katekesi ya kiroho, ya kijamii, yani mambo mengi mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia mafundisho ya leo ambayo nadhani wengi yatakuwa yametusaidia sana katika kutuweka tukae katika mstari unaostahili. Kwa hiyo mimi niwapongeze wawasilishaji pamoja na waandaaji na uongozi wa kanisa, ila ningeomba pia tuwekeze sana kwenye eneo hili la maarifa, na hii itatusaidia hata huko kwenye jumuiya. Changamoto zinakuwa, lakini nadhani wengi ndio hivyo, hatuna maarifa juu ya yale ambayo yanatugusa moja kwa moja kiimani, kijamii. Nadhani ni hayo. Nawashukuru sana.
Asante, asante sana. Basi tunarudisha kwa Melania.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ambao wametukumbusha kwamba tuna au wametushauri kwamba tuwe na vitabu. Tuna kitabu walau tumeweza kutunga kwa mashauri hayo hayo kutoka kwa maaskofu wetu na mababa padri na waumini wenzetu. Kuna kitabu kinaitwa Raha ya Sakramenti ya Ndoa katika Nyumba Aminifu. Haya tuliyofundisha ni machache tu, lakini mengi yako humu. Hata tunapata changamoto mbalimbali ndani ya ndoa zetu. Ukisoma unaweza kupata miongozo ikakusaidia katika changamoto ambazo tunazipitia.
Lakini tuna kitabu cha urafiki na uchumba mwema katika nyumba aminifu. Kinawalenga zaidi vijana au wale wanaojiandaa ambao wako kwenye maandalizi ya ndoa. Na aliyesema kwamba tungekuwa na vipindi, tuna vipindi Radio Tumaini kila Jumatano saa 3 asubuhi mpaka saa 4 na marudio yanafanyika saa 3 usiku siku ya Ijumaa. Radio Maria ni saa 5 mpaka saa 6 usiku. Japokuwa kuanzia mwezi wa 4 itakuwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Tunawakaribisha tuweze kusikiliza, lakini pia katika kusikiliza kuna muda ambao unatoka wa maswali au hata ni message tunatuma tuweze kushauriana na kusindikizana katika safari yetu ya hija ya utume. Na tuna YouTube yetu, tunaona tunachukua matukio hapa. Katika haya haya vijana wengine hawana muda wa kusikiliza redio au wamekuwa na muda wa kusoma vitabu, wamekuwa busy sana na simu. Sasa ili kuwasaidia kurudi walau mara nyingine wawe wanarudi kwenye mambo ya kiimani, kuwasogeza mbali na maadili potofu, tumeanzisha YouTube yetu inaitwa Mateno Live. Mateno Live TV. Kwa hiyo kuna matukio mbalimbali kama ni ya vijana au watoto. Ningekuwa na chati ningeandika hapa. Ya vijana, watoto, hata misa zetu mbalimbali, matukio mbalimbali yanayotokea huwa tunarusha huko. Ila kwa baadaye pia hata hili jina kwa hii hembu hii Mateno baadaye itabadilika, itakuwa Aminifu TV. Kwa hiyo baadaye ukija kukutana na Aminifu TV labda kuanzia mwezi wa 3 huu katikati huko, tutaibadilisha jina, iko kwenye process iitwe Aminifu TV. Lakini hii yote ni katika kusaidiana kukuzana kiimani. Sasa hivi tunatumia Mateno Lives TV. Tumsifu Yesu Kristo. Hiki cha raha sakramenti ya ndoa ni 10,000, hiki cha urafiki na uchumba mwema ni 12,000. Chenyewe ni 12,000 kwa sababu ni 2 in 1. Ila kinapatikana kwenye bookshop zetu zote za Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa, naitwa Andrew Simon Kachima, natoka Jumuiya ya Mtakatifu Filipo.
Unaitwa nani baba?
Mheshimiwa Baba na Mama Maziku, mliotuandalia au mliotutolea semina hii kwa siku ya leo, mimi na mambo mawili tu katika tathmini. La kwanza, kumshukuru Baba Paroko, kamati tendaji na UWAKA kama mwana UWAKA, kwa maana mwanamume Mkatoliki. Nilivyosali misa asubuhi ya leo, kumbe hata wiki ya jana hii ilitangazwa ikawa nimepoteza kumbukumbu. Lakini nilivyoambiwa na mheshimiwa yule, bwana kuna semina huku, kuna semina namna, nikavutika kuona kwamba hapana, Jumapili ya leo nitakuwa nimeitumia vizuri sana. Napenda kuvutiwa tu na mambo makubwa matatu. La kwanza, nyumba aminifu. Nyumba aminifu imezaa vitu vingi sana katika pale. Kwamba hata babu ukirudi unakoroma ndani ya nyumba, unajiuliza kwa mujibu wa maelekezo yako unafanana na Yesu? Ninaamini hata wana wenzangu watakubaliana kwamba hili somo tulikuwa hatulijui. Mimi ni kichwa, mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio nani? Sasa kingine ukiona umepiga na zako 5 6, basi yanayofanyika pale ni ajabu sana kwa kina mama. Ndio nyumba nyingi za Katoliki zilivyo. Sasa katika somo hili la leo limetuwezesha kujua hata mipaka ya mimi ndio kichwa, kumbe hata mipaka ipo. Mimi ni kichwa, hata mfano wa kichwa uwepo. Mimi ni kichwa, uwe mfano wa kusema bwana yule pale kwenye nyumba yake kweli ni kichwa cha nyumba. Hilo limenikaa sana kichwani. La pili ni kwamba kumbe inatakiwa kama mwanamume Mkatoliki uwe mwinjilisti mzuri, uhakikishe kwamba unaokaa nao ndani ya nyumba yako kuanzia mama na watoto, we ndio kanisa kadogo pale nyumbani. Hilo nimelielewa vizuri vya kutosha sana. Kwa kweli mmetupa somo leo zuri na kubwa. Mmepanuka sana katika haya mambo. Sijamwona mama anashika Biblia inamtoka tu kichwani, ukiambia soma kule, yanakuja vile vile. Jamani, mimi nawapongezeni sana. Mungu awabariki ninyi na watoto wenu, na hata wale Mungu aliwapenda zaidi, naamini wako katika neema ya Bwana. La mwisho, uongozi wangu wa UWAKA, ingependeza semina hizi tukapata angalau mara tatu kwa mwaka hivi. Basi hata wakiongeza ada, jamani, tutakuwa na semina, basi wana UWAKA tuichangie. Basi mwenyekiti nifuate haraka sana. Bwana Kachimba, tulisema tutachangia UWAKA. Basi tutakuwa tayari. Kwa kitu ambacho nimelishwa leo, nilikuwa tunapuuza puuza UWAKA, jumuiya ya UWAKA, lakini kumbe UWAKA mnafanya mambo mazuri. Hongera sana bwana Kamanda. Hongera sana. Nimefurahishwa mno. Tena leo Jumapili ya leo nimesali hasa kuliko Jumapili nyingine zote. Jamani, na mengi ya kuzungumza inatosha. Bwana Maziku, Mama Maziku, leo nimesali sana.
Asante.
Katika Jumapili zote ambazo nimekusali, leo nimesali sana. Asanteni sana.
Amin. Asante.
Lakini ombi hili mwenyekiti nifanyie kazi.
Asante.
Tukipata semina angalau tatu kwa
Haya, karibu kaka.
Asante.
mwaka itatusaidia sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunawashukuru Mr. Matiku na Mrs. Matiku Maziku, tunakushukuruni sana.
Maziki.
Manake kitu kilianza kama hatukujua kama tungekuwa na raha kama hii ya kulisha mioyo yetu. Manake tuliona kama baba alivyotushauri, bwana, kuna mtu nitakushauri, nitaongea naye aje, kajua ni wale tuliowazoea wa kawaida wanakuja. Kumbe tumepata vitu vizuri zaidi. Basi nashukuru sana. Ila ningeomba wenzangu mliokuja hapa, tumepata mambo mazuri, tuwe wawakilishi kwa wenzetu, sio kwenda kusema kukaa tu kwa muda mfupi, semina ilikuwepo bwana, tumeshinda shinda, tumechosha tu. Hapana, semeni tulioongea kweli, tena kwa feelings, kwa undani, kwa kujifafanua vizuri zaidi, ili na wao siku nyingine watamani kukaa kwenye semina kama hii. Basi baada ya hapo nimkaribishe kwanza niwatambulishe viongozi wenzangu, maanake tulianza bila kutambulishana. Kamati tendaji UWAKA, hapa kuna makamu mwenyekiti mwenzangu Mr. Melchior Kabyemera, huyu ni makamu UWAKA, makamu mwenyekiti. Hapa kuna katibu wetu Sospeter Banyenza, katibu UWAKA. Tuna katibu msaidizi Bwana Michael Chacha. Mtunza hazina leo yuko kazini hajafika. Kwa hiyo tumekamilika, tujasambaratika. Sehemu nyingine UWAKA haijakaa hata miezi 6 imesambaratika. Sisi tuko pamoja, baba anatuombea. Sasa basi ningemuomba mwenyekiti wa parokia ili aweze kumkaribisha baba paroko, manake wakiwepo viongozi wakuu huwezi kumaliza mwenyewe. Basi karibu seme neno moja la shukrani, alafu baadaye mkaribishe paroko. Basi ikibidi tufunge shughuli yetu ya semina kwa leo. Asanteni sana.
Asante sana. Sifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya kamati tendaji, labda pia kabla sijatoa neno la shukrani, ni tambue uwepo wa katibu msaidizi wa parokia Bwana Gerald Mawinda. Basi niko mimi mwenyewe ni makamu mwenyekiti wa parokia, na tulikuwa na katibu wa parokia yule dada Emma Kiule, naona ameenda majukumu mengine. Basi nipende kuwashukuru kwanza sisi UWAKA ambao tumehudhuria. Tatizo letu wanaume tunajijua katika parokia yetu na kwingineko. Mambo kama haya wanaume hatuko wepesi kuyashiriki, lakini kwenu naona ni namba kubwa, tumepata mahali pa kuanzia. Kama ambavyo tumesema, tukirudi tuwe mabalozi, kusudi tukiwaita tena siku nyingine, basi ukumbi uweze kujaa. Kwa hiyo nawapongeza, naomba tujipigie makofi. Kwa wageni wetu, kwa kweli tumefurahi sana. Mimi binafsi pamoja na mada, lakini hata staili ya uwasilishaji ni kitu ambacho nimekipenda sana. Anaanza huyu kidogo, anachangia kidogo, yani hakuna kukatika, story inaendelea. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia ya watu. Nikawa najaribu kuwazia kwenye familia zetu. Unajua inaweza ikawa ni Ijumaa Ukamuuliza mtu kesho jumuiya iko wapi? Mke wako akashindwa hata kujua jumuiya iko wapi. Achia mbali hivi vifungu vya Biblia na ule muunganiko, hata haya mambo madogo madogo, ikionyesha kwamba familia zetu hatutembei pamoja, hatupangi pamoja, hatuongei pamoja. Tukitoka hapa, ujumbe wa kwanza ni ule mshikamano wa wanafamilia. Huwa najaribu kuongea kwenye jumuiya yangu huko kwamba kabla ya kesho Jumamosi kwenye jumuiya, Mzee Kabembe yuko hapa anajua kwamba siku ya Ijumaa jioni familia mkae muongee, kesho jumuiya iko wapi, tuna majukumu gani, tumejipangaje, tunakwendaje. Hivyo hivyo Jumamosi jioni kwenye chakula cha jioni, kesho kutwa, amini kesho ni Jumapili, tumejipangaje? Walio wengi sijui kama tunafanya hivyo. Yaani mwanaume unanyanyuka asubuhi, umekurupuka, mama amekurupuka kanisani, hata mwezi yaani ni shida. Hii familia imenipa somo kwenye hilo, ule upamoja, wanafundisha kwa vitendo. Nadhani tuanzie hapo kabla tujaenda kwenye vifungu vya Biblia. Naomba tuwapigie makofi kwenye hilo. Wameongea mengi na mengi, bahati nzuri mmetoa feedback kwa mlipotoa mrejesho, mengi yakiwa ni maoni. Nadhani katibu ameandika hayo maoni yalikuwa yanakuja kwetu kama viongozi wa parokia. Wengi wa semina, mada za semina, nani ashiriki, mmeyaleta na kamati tendaji tumeyapokea. Tumewasilisha rasmi ili tuyawekee utaratibu tuweze kwenda na semina. Tumeshakutangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa semina. Na baba paroko bahati nzuri yuko hapo, tumeshalisisitiza. Tulikuwa na semina nyingi kadri tutakavyoweza. Hii la kuunganisha mke na mume ni jambo jema sana kwa wasishaji wetu. Manake tunasaidiana kukumbushana hata pale mezani. Hivi pale walisemaje? Ah, ilikuwa ni hivi na hivi. Ah, walisemaje? Ilikuwa ni hivi na hivi. Hii moja moja hii tunabaki na kiu. Mathalan leo mmeongelea majukumu 12 ya kina baba. Mkasema yako 7 ya kina mama. Hiyo kwangu imekuwa ni kiu. Na kwenu naomba liwe deni. Mseme hayo 7 ya kina mama ili tukamilishe. Ni kama tumeona nusu, bado nusu iko pending. Ambayo sasa hiyo ikipangwa, basi na sisi tuwepo wote na wake zetu. Yatakayoongelewa tukirudi nyumbani katika kuyaishi tukumbushane, si ndio? Basi baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia, kwa kweli tunawakaribisha sana Mongolandege. Nina imani tutawaalika tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru ninyi nyote kwa kuweza kutenga muda huu na kuweza basi kukaa na kusikiliza yale ambayo viongozi wenu waliyapendekeza ili tuweze kujifunza leo. Ilikuwa tufanye wiki iliyopita nikawaambia tumekurupushana sana. Pia hata leo tumekurupushana sana. Lakini nikasema basi angalau pia ni vizuri tukaonjeshana yale machache ambayo yapo ili basi tuanze kuwa na hamasa. Na kama nilivyowaambia tangu nimekuja, natamani misa ya kwanza iwe kweli ni ya watu wazima. Ukipata dakika 45 inatosha kabisa kwa mwezi mzima. Hatuhitaji masaa mengi mafundisho, dakika 45 ili wanapokuja wazungumze, wayaongee hata hayo ya ndani. Kwa naomba tuendelee kuhamasishana, watoto wasionekane kwenye misa ya kwanza, misa ya pili ibaki ya vijana, ili pia kama tunataka wana kitabu cha urafiki na uchumba ambao tumeshaanza pia kuandaa kwenye jarida la Shujaa Imakulata na huo ukurasa hicho nani, vijana wafundishwe namna ya kuingia kwenye uchumba. Sio wanaambia tu baba ndaeni na mke ndani, niambie basi nikatoe mahari. Lakini je, ni sahihi huyo mtu aliye naye? Kwa hiyo niwashukuru Pasco na Melania. Nimewafahamu siku nyingi sana tangu nikiwa sekondari. Kwa nasema ni kaka zangu, ni baba zangu, ni walezi wangu kabla hata sijawahi kuanza kuwa padre.
Ndio nimewafahamu. Kwa hiyo ninajivunia wako wengi ambao ninawafahamu, ambao unajua bado na unajua kuna watu unawafahamu na wanaendelea katika ule mtiririko. Kwa hiyo najisikia furaha hata kualika. Mwaka jana kuna kazi maalum niliwapa, kukaa tu na wanandoa wawili kwa siku 3. Japo wakati mwingine unajua unamshauri mtu unaishiwa na maneno. Kwa hiyo na mimi mkakae ya mahali tu. Na kweli baada ya hapo hivi kumbe wakati tunashindana bure mambo yenyewe marahisi namna hii. Hasa kwenye uchumi wa familia. Wewe muhasibu, mke muhasibu, lakini hamwezi kupanga bajeti ya familia. Mbona hapo hapo patamu? Muhasibu na muhasibu hawawezi kuandaa bajeti ya nini? Inaendaje sasa? Lakini kule ofisini you are the best accountant. Ndani ya familia yani haiwezekani. Kwa nini? Kuna vitu vidogo tu, lakini naamini nitaendelea kushirikishana kwa kuwatumia hawa na wengineo ambao tunawafahamu, ili turudi tuone kwamba ni wapi tulishindwa, ili tuweze fanyaje kuboresha. Mungu azidi kuwabariki. Naamini ndani ya picha kwa Kwaresma tena ombi lenu la wote wa baba na mama nadhani litafanyika wakati wa maadhimisho. Tutajaribu kutenga Jumapili mojawapo, tuwaombe tena waje ili wazungumze na sisi. Tukishaonjeshana wengi itakuwa rahisi hiyo ya kwenda kukaa nani na soda itakuwa rahisi. Kwa hiyo tutaanza pia kutumia nani wakati wa misa kufundishana. Dakika 45 lisali moja hatuwezi kulikosa. Basi nawatakia Jumapili njema na Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana ndugu zangu. Tupokee baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaokimbilia.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tusikize kidogo. Hapo. Okay. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana.
Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee. Sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe. Nyoyo zetu Mama Maria, zatamani kufika